Basi ndugu zangu, somo hili linahusu maisha katika ndoa na familia, kwamba katika somo hili tunapaswa kujua namna ambavyo maisha ya wanandoa katika familia yao inavyopaswa kuwa, na sheria za kanisa juu ya ndoa zinaelekeza vizuri juu ya amri ya sita, amri ya sita ya kanisa, shika sheria Katoliki za ndoa. Hilo limegusiwa pia matamko na masinodi ya kwanza jimbo la Kigoma namba 11 imeelezea sinodi. Katika kuhimiza maisha adilifu ya ndoa na familia, ni muhimu pia kuenzi utamaduni wa uhai, kupiga vita kabisa utamaduni wa kifo. Ndiyo maana katika somo hili mpango wa uzazi wa njia ya asili unafundishwa dhidi ya uzazi wa mpango na njia zote za uuaji wa watoto wasiozaliwa bado, zikiwamo zile za matumizi ya majira, matumizi ya kondom. Njia hizo zinapingwa kwa kueleza wazi uovu wake. Njia nyingine pia zinazopinga Injili ya uhai zinapingwa. Kwa hiyo njia zote zote, ndio maana kwa wanandoa Wakristo wa Katoliki mnahimizwa kujitahidi kusoma alama za nyakati, kusoma basi madaktari wanaelezea vizuri mizunguko yenu, siku ambazo basi mnaweza zikaweka mazingira ya kupata ujauzito na ambao huenda mlikuwa labda mtoto mngependa mzae mtoto wa pili baada ya miaka 3 au 2. Sasa ni vizuri kusoma vizuri majedwali hayo na kuyaelewa. Kwa hiyo rejea kuu ya semina ya mafundisho hayo ni kitabu cha mwongozo wa kufundishia Billings Ovulation Method na maisha katika ndoa kilichoandikwa na Sister Birgitta Schneil OSB, mwanzilishi wa UFATA aliyefariki mwezi Oktoba mwaka 2013 na apumzike kwa amani. Ni kweli, ni kweli kabisa kwamba mnapaswa kufahamu utamaduni wa kutunza uhai. Hapa nina kitabu kimoja kimeandikwa Usiue. Usiue, kimeandikwa na padre anaitwa Camillus Nikata au Father Camilo. Sisi wa Afrika tuna desturi ya kutunza uhai, na wanafalsafa wamesisitiza juu ya kutunza uhai. Kutunza uhai, kutunza uhai ni wajibu wa mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana ni malaria na haikubaliki katika ndoa kutumia vizuizi vyovyote vya ndoa, vizuizi vyovyote vya nini? Vya mimba, vya kuzuia mimba. Na hii ni pamoja pia na kutambua kwamba kizuizi chochote cha mimba ni kuua watoto ambao hawajazaliwa. Hilo lazima mfahamu. Kwa hiyo yeyote anayetumia kizuizi chochote cha kuzuia mimba, huyo anaua watoto ambao wangezaliwa baadaye. Hilo ni lazima kulifahamu. Na ndio maana uhai ni hazina. Uhai ni kitu kitakatifu. Tupende, tuulinde, tuutetee, tuujali, tuutegemeze na tustawishe. Papa Yohane Paulo wa Pili, Injili ya Uhai, ukurasa wa 5. Anasema chochote kinachopingana na uhai, mathalan kuua, kuangamiza watu, kutoa mimba, euthanasia, kujiua, kujidhuru kama vile kuharibu viungo, kuutesa vibaya mwili au akili, kushinikiza utashi, chochote kinachodhalilisha hadhi ya mwanadamu kama vile hali duni kupita kiasi ya maisha, kuwafunga watu hovyo, kuwatenga watu wa mazingira yao, ningesema kuwapoteza watu kwa kupotezwa na watu wanaojiita wasiojulikana, kama matukio yanavyotokea huku Tanzania. Utumwa, ukahaba, kuwauza wanawake na watoto, mazingira duni mno ya kazi ambamo watu wanatendewa kama vyombo vya kazi bila kuthamini utu wao. Mambo haya yote na mengine yanayofanana nayo ni mambo ambayo sana yanaichafua jamii na kuharibu zaidi wanayoyatenda kuliko hata wale wanaoumizwa nayo. Isitoshe, kufanya mambo kama haya ni kumkashifu Mungu muumbaji. Mtaguso wa Pili wa Vatikano katika hati ya Gaudium et Spes namba ya 27. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Basi Mungu Akaumba mtu kwa mfano wake, naam kwa mfano wake alimuumba mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ya 26. Oneni kuwa mimi ndimi Mungu na wala hakuna mwingine ila mimi. Mimi huua na kuweka hai, kujeruhi na kuponya. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 aya ya 39. Binadamu ameumbwa mwili na roho kwa mfano na sura ya Mungu. Uhai wake unatoka kwa Mungu Mwenyezi. Ni kitu kitakatifu, ni zawadi bora kuliko zote. Uhai ni mali ya Mungu. Binadamu amepewa dhamana ya kuulinda na kustawisha. Ndio maana mtu mmoja aliwahi kusema kitu cha pekee katika maisha yetu, kitu ambacho ni cha thamani kuliko chochote kile katika maisha yetu ni uhai. Kama huna uhai, hata ng'ombe zenu kama haupo zina faida gani? Vitu vyetu, magari, manini manini, havina uhai, havina maana kama hatutakuutunza uhai wetu. Kwa hiyo uhai ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kupambana katika maisha ni kutetea uhai, uhai wako mwenyewe na uhai wa mwenzako. Ndio maana hata hapa ziwani huwezi kusema ngoja mimi nikajitupe tu ziwani. Uko unavua samaki unasema ngoja nikajitupe. Au ndio maana unapochizika, mtu akichizika akatembea uchi, kwa sababu tunajali uhai, tunajali utu wa mtu, tutajaribu kukuvalisha hata kwa viboko. Si ushaona ukitembea uchi hadharani utachezea viboko. Utachezea viboko kabisa. Ungeweza kusema mbona huu ni mwili wangu sasa mnanidai, ngoja mimi nijitembelee tu uchi, mnanifanya si ni mwili wangu kwani? Haiwezekani. Kuna sheria ya kimungu ambayo inakudai kutunza, kuhifadhi, kuheshimu uhai wa mtu. Kwa hiyo binadamu wote wana wajibu wa kuulinda, kuutetea, kuutegemeza na kustawisha uhai katika ngazi zake zote, tangu tumboni mwa mama hadi kufa. Kifo cha kawaida, Mungu amejumlisha wajibu huo katika amri moja: usiue, usiue. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 13. Sirika ya mwanadamu inamwongoza kila mtu autunze, auheshimu, autetee na kustawisha uhai wake. Mtume Paulo anaeleza vema juu ya ukweli huo pale anaposema, hakuna mtu yeyote auchukiaye mwili wake, badala ya kuuchukia huulisha na kuuvika. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya 29. Kila mtu anawajibika kulinda uhai, afya, maisha yake na ya wanajamii wenzake wote, na kutoa kila aina ya msaada ambao utasaidia kufikia azma hiyo, kama vile chakula, mavazi, malazi, burudani na tiba. Kwa upande mwingine, kila mtu ana jukumu la malazi, burudani na tiba. Kwa upande mwingine, kila mtu ana jukumu la kuondoa na kuepukana na yale yote ambayo yanaweza kuhatarisha uhai, afya. Kwa hiyo na maisha yake mwenyewe na ya wengine. Hata sheria ya nchi kuhusu afya zinasisitiza umuhimu wa kila raia kulinda uhai na afya yake na ya wengine, kama vile kutoa chanjo dhidi ya magonjwa ya kipindupindu, polio, uti wa mgongo na kadhalika. Mtaguso wa Pili wa Vatikani katika hati ya Gaudium et Spes namba 30 inaeleza wajibu wa kila mmoja kutunza uhai. Yaani usife kizembe. Kwa maneno mengine, usife kizembe. Kwa hiyo mtu mwenye kudhuru au kuharibu uhai na afya yake mwenyewe au ya mwingine kwa njia yoyote ile, ana hatia kubwa mbele ya Mungu na mbele ya jamii nzima ya wanadamu. Umefanya nini wewe? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Sasa wewe umelaniwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya 10. Mungu mwenyewe anasema wazi kwamba hawezi kamwe kuvumilia mauaji ya watu wasio na hatia, wala usiwaue watu wasio na hatia na waadilifu, maana mimi sitamsamehe mtu mwovu. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 aya ya 7. Binadamu wote pamoja na vyote walivyo navyo ni mali ya Mungu, maana hakuna mtu yeyote miongoni mwenu aishie kwa ajili yake mwenyewe. Tukiishi twaishi kwa ajili ya Bwana, sisi ni mali yake Bwana. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 aya ya 8. Mungu ametuamuru usiue. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 13 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 17. Hata Bwana Yesu Kristo anapofika duniani anasema wazi, mmekwisha sikia ya kuwa watu wa kale waliambiwa usiue, atakayeua lazima ahukumiwe. Lakini mimi nawaambieni, yeyote anayemkasirikia ndugu yake lazima ahukumiwe. Mathayo sura ya 5 aya 21 hadi ya 22. Yesu Kristo alikuja duniani ili kustawisha uhai wa binadamu. Mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu.
Mimi nimekuja mmepata kuwa na uhai, uhai kamili. Yohane sura ya 10 aya ya 10. Kwa hiyo uhai, ndio maana hairuhusiwi kutumia vidhibiti mimba kwa Mkristo yeyote, kwa Mkatoliki yeyote, kwa mwanandoa yeyote, na hata yule asiyekuwa na ndoa yeyote. Ni kuua watoto. Tumsifu Yesu Kristo.